Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe kwenye mahojiano maalum. Niko na mtendaji wa kata ya Bwawani iliyopo katika halmashauri ya Arusha. Yeye ametrendi siku kadhaa kwenye mitandao ya kijamii akionekana anagawa namba za vitambulisho vya taifa vya wakazi wa kata yake. Je, aliwezaje kufanikiwa? Kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana huko mtaani tunapoishi, kwenye makazi yetu, tunapohitaji kwenda kusajili namba za simu tunaambiwa lazima tuwe na namba za vitambulisho vya taifa au tuwe na vitambulisho vya taifa, lakini imekuwa changamoto kuvifuatilia kwenda wilayani, kwenda wapi, lakini tunazungushwa, wakati mwingine foleni ni kubwa, tunakata tamaa. Yeye amewasaidia wananchi wake, ametumia mbinu gani? Simon Kaaya, karibu.
Asante sana.
Tumeona ulipata wapi mawazo wewe ya kukusanya namba za vitambulisho vyote vya wananchi wako kwenye kata ya Bwawani na kuwagaia,
Kwanza kabisa ni mwitikio wa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais alizungumza akawaambia TCRA, kwa sababu TCRA walitangaza muda wao wa mwisho, nafikiri ilikuwa miezi iliyopita, lakini Mheshimiwa Rais akawaambia waongeze. Sasa kimsingi wananchi wengi, lile tangazo limetoka na Mheshimiwa Rais ametoa maagizo hayo, lakini sisi kama watendaji tunawajibika vipi kwa wananchi kuhakikisha basi yale aliyosema Mheshimiwa Rais, lakini na wananchi wetu nao wanapata wasaa kupata zile namba ili kwenda kujiandikisha au kwenda kujirejista laini zao za simu kwenye makampuni ya simu. Baada ya kuona hivyo sasa basi niliona nijiongeze, nikaanza utaratibu wa kwenda kufuatilia kwenye mamlaka husika ambayo ni mamlaka ya NIDA. Nilifika eneo la Usariva, nikazungumza nao, nikajitambulisha, wakanipokea vizuri.
ambapo ni wilayani sasa?
Yes, ni wilaya. Kufika pale nikawaambia bana, kule kwangu kuna hiyo crisis, wananchi wengi sana hawajapata zile namba za NIDA na kuna maelekezo mlitoa kwa kutumia simu za mkononi, lakini kiukweli wengi wakitumia utaratibu huo hawafanikiwi kupata zile namba. Basi niliwaambia hebu nisaidieni sasa kwenye kata yangu ya Bwawani niweze kupata majina na namba za wananchi wangu wote ili niende nikashirikiane nao kwa ajili ya kumaliza huo utata.
Unahisi wakati unatoka ofisini na kwenda kwenye ofisi za NIDA, ulikuwa una mawazo hayo kwamba naenda kuwasaidia wananchi wangu kwa kupewa hizo namba, au ulihisi kwamba wao wanaweza wakatoa njia sahihi zaidi ya kuwarahisishia kupata namba hizo?
Actually nilikuwa na mawazo mawili. Wazo la kwanza, ningefurahi, yani nitafurahi sana endapo nitafika pale wanisikilize, lakini wanipatie huduma ya kile ambacho nilikuwa nimekiwaza. Lakini swala la pili nikawa nawaza hivi, nikifika pale alafu nisifanikiwe inakuwaje? Kwa hiyo vile vile nilikuwa na mawazo hayo mawili, lakini kwa bahati nzuri nilipofika nilimkuta dada mmoja pale NIDA anaitwa Sofia, na akaniunganisha na mtu wa IT ambaye anaitwa Mr. Sudi. Basi Mr. Sudi akaniambia, ase, karibu sana na hilo linawezekana. Kwa hiyo alichokifanya Mr. Sudi alinisaidia sana, akaniambia bana, kaa subiri hapa, ngoja nifanye utaratibu nikuprintie majina ya watu wako. Akaniambia unawaza kwenye kata yako una kama watu wangapi? Nikamwambia bana, actually kwa haraka haraka ni watu 2300 mpaka 2500. Akaniambia na kweli kwenye system huku ni watu hao wao inaonekana kwamba wamejisajili. Kwa hiyo alifanya utaratibu huo, akaniprintia majina ya watu 2300. Akanikabidhi makaratasi yale, akaniambia tu kwamba kwa masharti kwamba basi hizi namba za NIDA ni kama identity za mtu. Kwa hiyo sio vizuri mtu kumchukulia mtu, lakini vile vile sio vizuri mtu kuona namba za mwingine kwa sababu anaweza kwenda kuzitumia katika uhalifu. Kwa hiyo ukifika nazo kwenye kata, jitahidi basi kwenye kata yako wananchi waje kwenye eneo la kata uweze kuwapatia namba, lakini usiruhusu wananchi au watu wengine kwenda kuzichukua au kuwapa watu wengine ambaye sio mhusika dhahiri. Kwa hiyo na mimi kwa kweli nilitoka nikafika na zile namba kwenye eneo langu, nikawatangazia watendaji wangu wa vijiji kwamba watangazie wananchi kwenye vijiji vyao, kwa sababu pale nina vijiji vinne, ili basi waweze kuja kwenye ofisi ya kata, na zoezi hilo litakuwa ni endelevu kwa sababu mzigo huko ni wa kutosha na majina ni mengi sana. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio ni mkubwa mpaka tunavyozungumza leo, karibia ni wiki sasa inaisha, bado wananchi ni wengi sana wanakuja katika eneo langu kuja kufuatilia majina yao. Lakini vile vile nimekutana na changamoto kubwa kwa sababu wananchi wengi bado majina yao au namba zao hawajapata katika ile listi niliyopata. Kwa hiyo sasa nikajiongeza tena
Majina yao, na kuna watu ambao hawajapata majina yao, si ndio? Ndio. Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, wale ambao tujapata majina yetu, usiondoke bila kuandika majina yako matatu kamili Na namba yako ya simu uliojiandikisha nayo siku zile, sawa? Ili baada ya siku mbili niwe nimeshawaletea majina yenu.
Majina yao na namba zao za NIDA.
Okay, hiyo inaitwa kujiongeza. Sasa wamepata hizo namba. Kuhusiana na vitambulisho vyao NIDA ulivyouliza walikupa majibu gani?
Ya, kwa kweli NIDA sikuzungumza nao sana hilo, kwa sababu nia yangu ya kwanza ilikuwa ni kupata namba ili wananchi wakajisajili kwenye laini zao za simu. Wanasema kwamba seva iliyoko makao makuu ambayo ni Dar es Salaam wanafanya process kwa ajili ya kuprinti out hivyo kadi zao zote. Kwa hiyo nina imani kwamba serikali hii ya awamu ya 5 itatekeleza hilo, lakini kwa sasa hivi kwenye mchakato mkubwa ni mtu kujua namba yake ili aende akajisajili kwenye makampuni ya simu ya mtu ambaye anatumia simu ya kampuni yake ambaye anaona ndio mtandao wake anayeutumia.
Okay, kutoka Bwawani hadi kwenda mjini ambapo kuna hayo maduka ya simu ya makampuni ya simu ambayo yanasajili laini, kuna uwezekano yakawa ni mbali kutoka Bwawani. Je, wewe kama mtendaji pia umejiongeza kwa namna gani ili kuwasogezea huduma karibu wananchi wako waweze wengi kujisajili kabla ya zoezi kufungwa?
Ni kweli, kwanza kuna changamoto kwa sababu kata yangu ya Bwawani ndio kata ya mwisho kwenye halmashauri ya Arusha ambayo iko pembezoni kabisa, imepakana na mkoa wa Manyara na wilaya ya Simanjiro. Kwa hiyo vile vile umbali wa kutoka kwenye kata yangu kuja mjini ni umbali wa kilomita 37. Kwa hiyo sio karibu, lakini vile vile usafiri nao umekuwa ni wa shida.
Si ndio? Tuwalete hapa ofisini siku moja waje wakae pale watusajilie laini zetu tukiwa wapi? Tukiwa hapa hapa.
Ni wito wangu sasa kwenye makampuni ya simu yote kwamba wasikae maofisini Nsachi, kwa sababu wateja wao wako vijijini. Basi nitafika kwenye makampuni ya simu kwenda kuzungumza nao, kampuni ya Vodacom, kampuni
Ya Vodacom, kwa sababu bana Vodacom ndo wadhamini wetu, kampuni ya Vodacom.
Yes, nitaenda kuwaona watu wa Vodacom na makampuni mengine ili sasa waangalie namna gani watakuja kwenye kata yangu wa Bwawani kuja kusajili hao wananchi.
Tuende tukawasikilize wananchi wa kata ya Bwawani wanazungumziaje hichi ambacho kimefanywa na mtendaji wao baada ya yeye kutuelezea namna ambavyo wamehangaika kuvitafuta vitambulisho hivyo na kweli amewapatia. Je, waliopata wanazungumziaje swala hilo?
Kuna mtu anaitwa Catherine N Kivuyo.
Kwa jina naitwa Fred Naman Kasale. Mimi kipekee ninashukuru sana ofisi yetu ya kata kwa zoezi hili la NIDA. Tulimeteseka sana kwa muda mrefu. Wananchi wametusumbua katika ofisi zetu kuhusu vitambulisho vya NIDA. Lakini mtendaji wa kata amejitahidi kufuatilia na kwa leo ametuletea orodha ya majina yenye namba za wananchi wa kata ya Bwawani. Na niseme tu kwamba katika zoezi hili limefanyika vizuri. Kwa siku ya kwanza wananchi wengi wamejitokeza sana kwa ajili ya kujipatia namba zao, kwa ajili ya kurahisisha usajili wa laini zao za simu. Niseme tu kwamba wananchi wamefurahia, japo kuna wengi sasa ambao bado hawajafika siku ya leo. Na imani kwamba siku ya kesho ya Jumanne mafuriko yatakuwepo hapa katika ofisi ya kata. Hakuna shughuli nyingine ambayo itakuwa inafanyika tofauti na zoezi hili.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Hassani Bora Uzima, ni mwananchi kutoka kijiji cha Kigongoni, kata ya Bwawani. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa zoezi lililoendelea leo la kuweza kuwapa namba watu za NIDA kwa ajili ya kuweza kusajili namba zao za simu na kwa ajili ya kupata vitambulisho vyao. Tunaishukuru sana uongozi wa kata, hasa mtendaji wa kata, kwa kubuni kwamba kuleta huduma karibu ili wananchi ambao hawawezi kusafiri au kwenda mbali kufuatilia hizi namba basi wameweza kufika. Na tumeshauri serikali kwamba basi ikiwezekana wale watu wa kusajili laini waweze kuletwa huku kwa kila kijiji ili kuwawezesha wananchi hasa wazee ambao hawawezi kwenda mbali waweze kupata huduma hiyo. Na tunapongeza serikali hasa mtendaji wa kata kwa kuliona hili kwamba ni kero na kutatua kwa njia hii. Wananchi wameshukuru sana, na mimi niungane na wananchi kwa niaba ya wananchi tunashukuru sana serikali inayofanya kazi sasa hivi kwa kuwajibika kwa mwendo kasi na sahihi na kwa uhakika zaidi.
Hao ni baadhi ya wachache ambao wamezungumzia hilo, lakini kutokana na ubunifu huu wa mheshimiwa mtendaji kata wa kata ya Bwawani Simon Kaaya, tunapata nafasi pia ya kutueleza ni yapi ambayo yeye ameyafanya kibunifu kwenye kata hii kwa kipindi ambacho amepata nafasi ya kuwa kiongozi hapa. Ukianza na swali letu kwamba kwenye kofia yako umeandika Magufulification, ikiwa ina maana gani hiyo?
Ya, ili kwa ukweli ni kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Tunaona mambo anayafanya. Sasa huu ni unyumbulifu wa yale anayafanya. Yale anayazungumza sisi tunaenda kuyatekeleza. Kwa hiyo Magulification ni utekelezaji wa yale Mheshimiwa Rais anayasema. Kwa hiyo tunaungana naye kwa 100%. Na sisi kwenye kata ya Bwawani kwa kweli Mungu akaendelea kuniweka pale, nikaendelea kufanya kazi pale, nitafanya makubwa kwa sababu na imani kwamba Mheshimiwa Rais anasema Tanzania sio nchi maskini, na mimi nasema Bwawani sio kata maskini. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba tutafanya vizuri, na sasa hivi nina wanafunzi waliofaulu kwenye pale na shule 7 za msingi. Katika shule hizo 7 nimepata wanafunzi 183 ambao wamefaulu kwenda sekondari, na nina shule moja ya sekondari inaitwa Oloki. Sasa ninachokifanya mpaka sasa hivi ni kuhakikisha mpaka Januari nimeshasimamisha madarasa mawili kwa ajili ya kuwapokea hao watoto, na nimeshaanza utaratibu kwa sababu tuna vyanzo vya mapato ambavyo nimevibuni kwenye ile kata ambavyo naona vitaenda kutusaidia tuweze kujenga bila kumchangisha mwananchi.
Kingine kizuri pia ambacho watendaji mmefanyiwa kwa mwaka 2019 na kuweka historia ni kwa mara ya kwanza watendaji wote waliitwa Ikulu. Kuna uwezekano nawe ni miongoni mwa watu waliokwenda Ikulu. Likiwa ndo swali la mwisho, iliwaongezea nini baada ya kwenda na kutoka Ikulu?
Ya ukweli ni kwamba kwanza tuliona tumethaminiwa kama watendaji, lakini kama watu ambao mwanzo walikuwa wamesaulika, lakini kimsingi ni watu ambao kwa 100% ndio waanzilishi na wadadisi na wanayejua kero za wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kutuita Ikulu, kwa kweli watendaji wengi, kwa sababu nilipata namna ya kuzungumza nao, lakini vile vile tuna magrupu yetu ya WhatsApp ya watendaji karibia nchi nzima. Tunaona ni namna gani ambayo mwitikio wa watendaji walivyofurahi kwa kitendo kile. Na ukweli Mheshimiwa Rais alizungumza tu na sisi kiupendo, akatutambua na akasema kafanyeni kazi, kachapeni kazi, nataka niione Tanzania ikiwa inasonga mbele, na nyie ndio wadau wakubwa wa maendeleo. Hata vingi vinavyotengenezwa au vinavyoanzishwa na Mheshimiwa Rais lazima vianzie, start point ni kwenye kata, vijiji, kata. Wasimamizi wakuu ni watendaji wa vijiji na watendaji wa kata. Kwa hiyo na sisi tulivyorudi tulizungumza na watendaji wa vijiji. Actually kama mimi nilikaa nikaitisha kikao changu na watendaji wa vijiji, nikawapa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini vile vile nikawaambia Mheshimiwa Rais anatambua uwepo wenu na amewaomba sana kwamba mchape kazi na yeye yupo, na chochote kitachotokea amesema kwamba tuweze kuwasiliana na mamlaka husika kwa ajili ya utatuzi, lakini kwa kweli anawashukuru sana na anaona kazi mnazozifanya.
Okay, nikushukuru sana Simon Kaaya, mtendaji kata wa kata ya Bwawani. Mwana Korumba zile baba ambaye kazi yangu moja tulikopo ni kuongea na mtendaji hapa, lakini kizuri ambacho tumekipata hapa kunaitwa kujiongeza. Unajua mitaa yetu na kata zetu zina changamoto kubwa sana kupata vitambulisho hivyo. Je, wewe ukiwa kama mwanakata wa kata husika unamwambiaje mtendaji wako? Comment hapo jina la kata, ikiwezekana na mtendaji wako, alafu mwambie namna sahihi ya kupatia kitambulisho chako au namba ya kitambulisho chako cha taifa kama bado haujaipata. Lakini kwa Bwawani wao tayari utaratibu wamepewa kwamba wanafika kwenye ofisi ya mtendaji wa kata na ukipata kitambulisho hicho. Ubunifu huo unaozungumziaje? Pia unaweza ukacomment hapo kistaarabu. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double